Slogan specific kwa ajili ya kuleta watu Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa. Na mimi napendekeza, kiipitisha mtaniambia na tuanze kuifanyia kazi. Tuweke slogan inayosema hii ni Mo. Hii ni Mo. Yaani kama haukuja sasa hivi ukisikia hii story mwambie na jirani yako kama nilikosa zote, hii ni Mo. Kama huko ofisini mnazungumza na bosi mkafika kwenye mada ya Taifa Stars, katisha mjadala, waambie hii ni Mo. Siwezi kukosa. Ijumaa timu yangu inacheza, mimi nipo sehemu tofauti na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuondoke na hii. Hii ni Mo. Yaani inaanzia kwako wewe kwamba umo. Na mwambie na jirani yako na yeye anatakiwa awemo siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Lakini la pili, mheshimiwa, maana nimeanza kupokea message. Wameanza kutumia message watu. Jezi yangu hii nilovaa leo na kwenda kuiprint hapa nyuma naandika Kagoma. Hapa naenda kuandika Kagoma. Unajua kwa nini namtaja sana Kagoma? Mijadala mingi ambayo inajadiliwa na kuchambuliwa kwa Yusuf Kagoma ni mijadala ya kumjengea hofu yule kijana. Na sisi tumemtuma kazi ngumu kwenda kuifanya. Hauwezi kuwa defensive midfielder ukawa unapaka watu poda kiwanjani. Defensive midfielder ni mtu wa shoka. Na mimi nataka nisimame na Yusuf Kagoma Ijumaa Benjamin Mkapa. Tasimama naye. Ujasiri aliokuwa nao, ushupavu aliokuwa nao, tunauhitaji mara 10 yake siku ya Ijumaa Benjamin Mkapa. Wale Morocco ni digidigi, unajua wale. Kama hatuwezi kuwadhibiti takuwa shughuli ndefu hapa. Lazima tumpe ujasiri yule kijana, asiingie hapa na uoga. Kiingia na Kagoma na uoga hapa, tutaanza kuangalia mechi na pressure. Baka hivyo hivyo. Naenda kuprint hapa Kagoma specific mechi Kisua, mechi moja. Mechi moja ya Ijumaa. Nafikiri leo jioni nitapost tayari jezi yangu nishaandika Kagoma. Na nimweleza sababu. Tukimdogosha, tukimtia hofu ule mtoto, tutapata shida hapa. Lazima tumjengee ujasiri. Hajawahi kukosea. Na Kagoma akoseagi kwanza. Kadi amepata kina Patrick Vieira huko, dunia inaoimba viungo bora duniani. Kadi wamepata kina Roy Keane huko mechi ya wamalizi na wanasifiwa mpaka leo. Kagoma akipata kadi kelele. Uwanjani hamna kadi za harusi, ni kadi za adhabu. Mimi nimtie moyo Yusufu. Nitie moyo pia na safu yetu ya ulinzi. Baba Shabalala, mwendo upepo. Unajua sisi ndio taifa pekee, sijui kama mwandiki wa waandishi, fullback ya kulia ina goli, kushoto sio masiara ujue. Mimi nimesema hapa Tanzania, Morocco ni underdog kwa Tanzania. Nimeanza kusoma comment, huyu kachanganyikiwa leo. Sijachanganyikiwa jamani, nina fact. Sisi fullback ya kulia ina goli, fullback kushoto ina goli. Timu gani kwenye chani ina takwimu hizo? Sisi tuko vizuri, tusiogope. Hofu ya nini? Tuna masenta defender pale wakali. Tuna viungo bora kweli kweli kwenye chani. Kuna kiungo kachekeni takwimu. Hawa viungo wa Morocco, tafuteni takwimu zao na Faisal. Man of the match mara ngapi? Nani kachukua kule Morocco? Acha ni uoga. Fact zipo. Man of the match mara mbili kachukua Faisal Toto. Of course ndo kiungo bora wa mashindano. So far ndo kiungo bora mashindano, takwimu zinamruhusu. Tukizungumza na jamani, zama za Tanzania kuogopa timu za Afrika zimeshapita.
Yes.
Zishapita, hazipo. Sisi wao tunawamudu, na narudia kwa sauti hifadhini, maana yenyewe tabia ya kutunza risiti. Tunzeni na hii. Morocco ni underdog kwa Taifa Stars. Na tutamshona vizuri hapa Ijumaa. Wala hakuna haja ya kuwa na hofu. La mwisho ndugu zangu, tiketi zinaanza kuuzwa leo.
Na kitu nilichomueleza nilimwambia kwamba mzigo mzito ampatie Mnyamwezi. Yaani ili swala la kuipa promo timu na kuleta hamasa ilitakiwa liwe kwetu sisi kama influencers, kwa sababu hapa nina Kisugu na Akilimali na kuna wengine wakina Gisiba, wakina wako wengi sana ambao tunaweza kulifanya hili jambo. Kwa hiyo kwa sasa ilipofika kwetu sisi Naomba wizara pamoja na BMT msiwe na wasiwasi, mmelifikisha mahali husika, kwa sababu sisi ndio watu wa football kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Hivi vyombo vya habari unavyoviona vinatuoja asubuhi, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo pengine mlikuwa mmechelewa tu kama wizara na BMT kutupa sisi. Sisi mmetuletea hili jambo, mmeleta sehemu husika. Kwa hiyo tutaifanya kazi vizuri na kwa weledi. Umeelewa? Jamani, tunaelewana? Nafasi hii nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu na nimeipata, nashukuru. Kwa hiyo tutakwenda kuhamasisha na kuwasihi mashabiki wote nchini kwa ajili ya kufanya promo. Lakini mheshimiwa, pamoja na mliokuwepo hapa, kuna jezi za rangi hii zikitumika wakati mwingine zinaondoa kidogo vibe. Kwa tunaomba na japo kwamba pengine mkutano hapa kuna nini, ikiwa haya ni njano peke yake, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakuwa wanahisi kwamba pengine labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo inapocheza timu ya taifa tujitahidi basi tuvae hizi za blue au hata nyeusi. Nadhani hizo jezi zipo, kwa sababu kuna wakati mwingine vitu vidogo hivi naviona kama vidogo.